Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wakati msimu wa kilimo cha majira ya mchipuko ukiendelea nchini China, vifaa vya kidijitali vimetumika ili kuzifanya shughuli za kilimo kuwa za kisasa na kuwasaidia wakulima kuongeza mavuno. Katika jengo moja la ofisi mjini Beijing, mji mkuu wa China, kundi la vijana wanashiriki katika kilimo cha msimu wa mchipuko kwa kufanya kazi katika kompyuta zao tu. Wanatoa huduma za usimamizi wa kilimo cha kisasa kwa mashamba yaliyoko sehemu nyingine za China. Mti wenye umbo la ramani ya uratibu wa kilimo majira ya mchipuko unaonyesha kazi za timu hiyo. Mizizi ni aina zote za data zinazokusanywa na satelaiti za kuhisi kutoka mbali, mifumo ya usimamizi wa hali ya hewa na mambo ya mtandao LOT. Shina linawakilisha uchambuzi wa timu hiyo wa data kupitia mifano, na sehemu ya juu inaonyesha matokeo ikiwemo uchambuzi wa ukuaji wa mazao, unyevu katika udongo na wadudu waharibifu na tahadhari za mapema za mazingira ya asili. Moja ya mashamba ya kisasa ambayo mafundi wanahudumia sasa liko kaunti ya Hai'an mkoani Jiangsu, mashariki mwa China. Katika shamba la Yihe, kila eneo la ardhi hapo lina namba zake za kidijitali na wakulima wanaweza kusimamia hali ya shamba kupitia simu za mkononi. Kuna vifaa 69 vya LOT katika shamba hilo ambavyo vinakusanya data na kuzitumia kwa wakati husika kwa timu ya huduma iliyoko Beijing. Baada ya uchambuzi, timu hiyo itawapatia wakulima mwongozo kuhusu lini na jinsi ya kuweka mbolea, kupuliza dawa ya kuua wadudu na kumwagilia mashamba hayo. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.